Naishi, watu wengi ni wakulima. Sasa unapata kwa madhabahu kuna wakati watu wanaleta matoleo, si pesa peke yake. Kuna wakulima. So unapata wanaleta minji, wanaleta maharagwe, mahindi. Alafu unajua wao pastor anasema wameletea Mungu, lakini wao wanajua wameletea nani? Pastor. Sasa pastor anabeba vitu anaenda nazo, inamshinda kukula juu hao wanataka, wanajua pastor akikula ndio wanabarikiwa. Na pastor anahubiri kila sana ya kwamba as long as umefikisha hizi vitu hapa, sasa si zako, ni za Mungu. Sasa vile itafanya kazi usifuatilie. Bwana wasikii. Nakwambia kuna watu wako na kiki, but they don't understand. Sasa ikishafika wanataka kufuata na pastor alikula. Sasa pastor, unajua sasa I'm struggling. I'm telling you a real testimony. Tungekuwa Naivasha singetoa hii ushuhuda. I thank God niko Nairobi. So I was struggling na imagine chakula, si unajua tu sasa pastor, bibi ya pastor akaangalia akaona hakuna mama kanisa karibu, hakuna. Dan kuja. Unajua tumepewa hizi waru na hizi vitu mingi na hatuwezi, itaharibika tu. Si uchukue hii uende. Sasa nashindwa kwa nini naangalia nyuma left. Kwa sababu sikujua bado what was wrong. Na kwa nini naangalia kwanza nyuma ndiye anipe. Kwa hiyo okay, let me not think much. Nikachukua nikapika, nikafurahi. Kumbe mtu alikuwa anapita sijui anaenda wapi, akatupa macho akaona ninachoona na hizi vitu zinafanana. Unajua sasa ukiwa na jiko unaweka nje na ni single room ya moshi. Haya, mtu amepata point hapo, mwingine akaona mimi na mahindi. Wacha wahakikishe kabisa niligawiwa. Na wakajua evidence iko. Hey. Sasa haja gani tupelekange vitu kwa madhabahu? Tunapeleka pasa na gawia watu wengine ambao sijui wametoka wapi. Tutabarikiwa aje? Sasa tithe na sadaka hiyo ni kando, ile ishasemwa ikai. Yaani mpaka chakula yetu ya shamba inalisha mtu. Kwani alishindwa akikuja hapa hakujua anakuja wapi? Anakuja tu kukula mpaka vitu za nikasikia bwana haya customer nayo hawakuji. Alafu sasa ukipiga keyboard unaweza piga keyboard na furaha. Na umejua tu wenye wanafurahia ndio hao wanakuangalia. Utapiga keyboard aje? Juu ukipiga sana sema yeye anapiga hivyo ndio apate maharagwe. Ilibidi Bwana asifiwe. Nao wacha kucheka kidogo sasa nimalizie na hii. Ilibidi niambie pastor. Pastor wangu ndiye Ragusaini Reverend. Pastor, kuanzia leo usinilipie nyumba. Dan nini mba, usijali. Nikamwambia mke wa pastor anaitwa Esi, please, niko sawa. Dana mulikasirika juu ulisikia, sijakasirika. Unajua hata kama umekasirika utasema. Utasema tumekasirika, tumesengenywa. Utasema. Then I went in prayers and fasting, nikamwambia Mungu, mimi si kutoka Usenge nikuje niaibike hapa. Kwa sababu story ya Usenge pia sijawaambia kwa nini nilitoka Usenge. Nienda huko. Juu huko sasa ndio mbaya hata kuliko Naivasha. So I told God, Mungu nataka kukuona. Mungu, aibu ambaye nimesengenywa imetosha. Siwezi kukuabudu vizuri. Nitakuabudu aje nikiwa free, nikisemwa hivi? Na ninalia machozi kwa nyumba, nimepiga magoti. Nikamwambia Mungu, even if it might be funny to some people, to me it is painful. Mimi ni mtu ambaye amezaa, niko na watoto. Ninasengenywa mpaka na wamama ambao wanasengenywa wako na watoto pia, wakiniangalia hata ninakaa kama Ayubu ambaye aligongwa na ugonjwa mpaka hata maskini sasa wanamdharau. This is not good. Then I prayed, I told God, I want to see you, na hii ndio iwe mwisho yangu, na sitaki pastor nilipie nyumba. Mungu, nataka kukuona. Nataka kujisimamia kulipa hii nyumba na nataka kujilisha. And I went in prayers and fasting for 20 what days?
21.
And I was not alone. Nilichukua ndugu mwingine anaitwa Enoch, anatoka Nyakach, na ndugu mwingine pia anatoka Uyoma anaitwa Job, na wakakuja na bibi zao na tukawa hapo na tukaelewana, hakuna kukula the whole day, tutakula jioni. Unajua kila mtu alileta shida yake. Sasa mimi sikuleta shida ya maharagwe na ile, kwa sababu hiyo ni aibu. Nilisema tu mambo yangu imekwama, nataka isonge, imove, muniombe nifunguke. Then we went with prayers and fasting for 21 days. Unajua kwa nini hii studio yote ninawaambia? Ninaongelea wenye wanafikiri Mungu amenyamaza ama yuko ama sikii ama mimi nimekaa aje. I'm telling you. Baada ya 21 days prayers of fasting, miujiza haikufanyika immediately. But that month pastor kunilipia na sikupewa maharagwe na hizo vitu za shamba.
Amen.
Nilipiga budget na ikaingia.
Na nyumba nikalipa mpaka nikashtuka bwana. Kwani naweza lipa nyumba? Na mwezi mwingine nikalipa. Ai, is it mpaka nikajitingiza nione nikajiona kwa kioo. Is it me? Because God answers prayers. If you are genuine, Mungu ni faithful. Call me and I will answer you and I will show you greater things you have never seen. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaanza nikamwambia Mungu haitoshi, na nikajua kuna kitu moja Mungu anaogopanga. Niwaambie siri. Kama kuna kitu moja Mungu anaogopa. Unajua hata Mungu anaogopanga? Na hata niwaambie kitu anaogopanga. Mungu anaogopanga neno lake. His word. In the book of Psalms it says God exalts his word above all his name. Na katika Yeremia 1:12 anasema anafuatilianga neno lake ili atimize. So ukitaka kuchallenge Mungu, taja mahali imeandikwa. So nikaangalia ni gani inalingana mimi, nikapata Jabez katika kitabu cha pale, is it Chronicles? No? Ambaye Jabez alipewa jina mbaya, jina ya uchungu. Jamaa alikwama na mauchungu bana. Akaambia Mungu niondolee uchungu na unibariki. Nikasema Mungu, sasa mimi si Jabez, mimi ni Daniel Odhiambo ja Usenge, na ninaomba uniondolee umaskini, uniondolee kukosa kulipa karo, na Mungu bariki biashara yangu na upanue biashara yangu, na mkono wako uwe pamoja nami na unibariki na uniondolee aibu. Na sasa hii ninaongea na nyinyi watumishi wa Mungu, sitegemei mtu. Duka yangu ina run smoothly. Na unajua miujiza Mungu alifanya? Niliji disconnect kwa keyboards. Niliwacha kupiga keyboard for almost 4 months. Ninafikiri Mungu ndiye alifanya tukosane ndio nikatoka, ndio waone sasa juu hachezi keyboard atakula aje, na ndio hiyo sasa nilikula bila hiyo keyboard for 4 months. Hii keyboard unaona nacheza sasa hii ni miujiza juu nilirudi kucheza hata wiki moja haijaisha. Walinirudisha juzi, na si ati walinifukuza, mimi ndio nilijitoa juu ya hizo hiyo vitu na sikupenda. Amen. So Mungu anajibu. Leo si siku yangu, wacha nimalizie hapo. Nataka nikaribishe mnenaji. Mumebarikiwa? Mumepata kitu? Mungu yetu ako hai na anatenda. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja tukaribishe mtumishi wa Mungu